Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa ashabihi al-afadil al-amjad. Wa ba'du, Mheshimiwa Rais wa Maktab Shu'un al-Hujjaj Bijamhuriyati Tanzania Al-Ittihadiyya, maarufu Rais wa Bi'tha, waheshimiwa mashekhe, waheshimiwa viongozi wa Tanzania Hajj Federation, waheshimiwa waalikwa wote, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza ni washukuru waandaaji wa kongamano hili Tanzania Hajj Federation, ni washukuru wote waliohudhuria, ni washukuru vile vile watu wa mada. Watu wa mada wa kwanza Sheikh Suleiman Bane, alafu mtu wa mada wa pili au sijui mshereheshaji yule mchangiaji Sheikh Yusuf Kidago. Mimi kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa uratibu wa hija kwa Tanzania bara, jambo ambalo limezungumzwa hapa, imezungumzwa nukta ya istitaa, kazungumzwa kwa urefu tu na changiaji akaja akazungumza istitaa. Lakini sisi kwa upande wetu kama watu tunahusika na hija tulikuwa na kasoro, tulikuwa na taksir. Taksir tulikuwa nayo sisi ni ile adhin. Tulikuwa hatutangazi hija namna hii. Tunaweza tukawalaumu watu katika kwamba watu wanajificha katika vichaka cha istitaa. Kuna watu wanatoa sababu mbalimbali, lakini sisi tulikuwa hatuitangazi hija. Tunaichukulia hija kimazoea tu kwamba watu ikifika mwezi wa Ramadhani, baada al-Hajj, baada ya Ramadhani, basi watu watakuja kujiandikisha hija. Na kama kuna matangazo yanawekwa msikitini, sio kwa uzito wa kuitangaza hija kidhati na kwa hadhi yake. Na hii ni amri Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Ibrahim, ambao aya hii inatuhusu mpaka sisi, adhin, tangaza. Jawabu al-amri atuka, ni kwamba kama hukutangaza hawezi kuja, au kama atakuja hawatakuja kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo sisi lazima tuwashukuru na tuwapongeze Tanzania Hajj Federation kwa jambo hili kubwa hii, kwa kutekeleza amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kuitangaza hija kwa kiwango chake na kwa hadhi yake. Alafu tuangalie matokeo ya atuka, tuone kama hatutapata mahujaji. Tutapata mahujaji wengi sana. Hiyo namba tuliopewa 25,000, hiyo namba imepunguzwa. Tukifika mahali kweli, tukifika mahujaji 25,000 tuna haki ya kudai zaidi ya mahujaji 25, kwa sababu kota kila milioni 1 ni kwa mahujaji 1,000. Sasa mahujaji 25,000 maana yake ni kwa sisi tunaambiwa kwamba tuko Waislamu milioni 25, ndio kama hesabu ya Wizaratul Hajj. Sasa Tanzania tuko zaidi ya Waislamu milioni 25, lakini ni mpaka tufike kukamilisha 25,000 tutakuwa na uwezo wa kudai kuongeza hiyo kota. Na jambo hili linawezekana kabisa, kwa sababu nakumbuka katika mambo yetu ya uratibu wa hija kuna mwaka tumepeleka mahujaji 1700 hapa.
Tanzania nzima, bara na visiwani. Sheikh Abdallah anajua. Sheikh Abdallah Jabir anajua. Tumepeleka mahujaji 1700. Tumepeleka mahujaji 1000. Ile 3500 tunajifaragua nayo hapa bado si chochote, lakini hiyo 3500, 3500 baada ya kufanyika ile kazi ya mwanzo mwanzo tu, na sehemu kubwa imefanywa na upande wa Zanzibar. Wamefanya kazi kubwa sana katika kutangaza hija. Na kuanzia mwaka juzi ofisi kuu ya hija ambayo tunaita Betha imesema jambo hili tusilidharau kwa upande wa Tanzania bara, lazima tulifanye kwa nguvu zetu zote. Hili lina natija. Lakini kwa nafsi ya aya aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, adhin yatuka, tekeleza amri, watakuja mahujaji. Sasa sisi tulipokuwa hatutekelezi amri, watu hawazungumzi kwenye majukwaa ya swala za Ijumaa, katika khutba mbalimbali, watu hawashughuliki kabisa. Ukitoka msikiti wa Manyema, msikiti wa Mtoro, unakuta tangazo tu kwenye mlango wa msikiti, lakini haijatangazwa msikitini ndani kwenye shughuli mbalimbali. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, na sisi pamoja na kuipongeza TAHAFE, lakini na sisi vile vile kwa upande wa Tanzania Hajj Mission vile vile na sisi tumeanza kulitekeleza hili kwa upande wa Tanzania bara. Mwaka huu inshallah tuna makongamano matatu makubwa kama haya, kama mtakuwa umeona katika mitandao. Kongamano la kwanza litafanyika Mwanza tarehe 16 ya mwezi huu, itakuwa Jumamosi nadhani. Kongamano la pili litafanyika Bukoba tarehe 20 ya mwezi huu, na kongamano la tatu litafanyika Kigoma tarehe 24 mwezi huu. Tulikuwa tuendelee na makongamano haya, lakini kwa sababu ikiingia tarehe 29 tayari harakati za uchaguzi za kampeni na hizi zitakuwa zimeshaanza, zitakuwa zimeanza. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza kuingiliana pale, mbunge ana kampeni yake, pale diwani ana kampeni yake, na sisi. Kwa hiyo tutasimamisha kwa kongamano la mwisho tarehe 29 inshallah mwezi huu Kigoma, na 24 Kigoma. Na TAHAFE nilikuwa nikizungumza na makamu mwenyekiti hapa, watakuwepo katika makongamano yote, katika kongamano la Mwanza tarehe 16 watakuwepo katika kongamano la Bukoba tarehe 20, na watakuwepo katika kongamano la Kigoma tarehe 24. Na taasisi zote za hija zitakuwepo katika makongamano hayo. Sheikh Taha, tunakuhakikishia kwamba hii taksiri yetu na sisi pia imechangia. Watu wamejificha katika kichaka kwa sababu tulikuwa sisi hatutangazi hija. Na waliotupa kota ya watu 25,000 wametupa wakiamini kwamba tuwaweza kuifikisha sisi watu 25,000. Mara chungu zima sisi tulikaa na balozi wa Saudi Arabia aliko hapa, atuambia sisi tunashangaa kwa nini hamfikishi watu 25,000 au 10,000, kuna tatizo gani? Sisi tuwajibia sisi kwamba unajua hali za uchumi za watu, nchi yetu hali ya watu maskini, twasema sisi ambao tunatakiwa sisi tuwahamasishe watu, tuanza kuwatolea udhuru sisi kwamba hali ya uchumi ya watu wetu ni maskini, hawana uwezo. Sasa sijui lini atakuja huyo mtu alete mapesa kutoka mbinguni waweze kwenda. Jingine pamoja na kuhamasisha, hivi ninavyozungumza sasa hivi hija imeshaanza. Waheshimiwa mliokuja katika kongamano hili na mnatusikiliza, hivi tunavyozungumza tunatakiwa ikifika tarehe 23 mwezi huu tuwe tumeshachagua eneo letu la kukaa Mina. Mwaka jana tulichagua eneo moja zuri sana. Waliokwenda kuhiji mwaka jana watakumbuka.
Kwamba eneo waliokaa mahujaji wa Tanzania mwaka jana lilikuwa ni eneo moja zuri sana. Eneo lile ili tulipate tulizuie tena mwaka huu tarehe 23 tunatakiwa tu tumeshalipa. Gharama zake ni dola 201 kwa kila haji. Hawa wote mnaona hawa wanaumwa na vichwa sasa hivi, kwa sababu akisema mimi nataka nawatumia, maanake aweke dola 21,000. Akisema mimi nina mahujaji 50, maanake aweke dola 10,500 pamoja na hela za transfer na nini na hivi. Kwa hiyo nyinyi mahujaji mnatuangalia, mahujaji watarajiwa na mlioko katika ukumbi huu, mjue wazi kwamba tunahamasisha na tunatangaza hija, lakini sio kwamba wewe uwe na mawazo ya kwamba mimi nitaanza mwezi Shaabani au mwezi Rajab au mwezi gani. Kuanza hapa kuanzia leo. Kinyume chake mtawaumiza vichwa kwa kiasi kikubwa sana viongozi wa taasisi hizi TAHAFE na upande wa Zanzibar TAHIZA, mtawaumiza vichwa sana, kwa sababu akisema nina mahujaji 150 maanake aweke dola 30,000 na kitu. Kama hamjaanza kutoa pesa, tutakuja kuwekwa huko karibu na Muzdalifa huko, na kutoka hapo tunatakiwa tuanze kulipia mahema. Maana ukishalipia tu unatakiwa, ukishasema nataka nikae hapa Mina, ile sehemu ambayo tumepata mwaka jana, sasa utatakiwa uanze kuyalipia mahema. Tarehe ya mwisho kulipia mahema, Sheikh Ali, tarehe ya mwisho kulipa mahema sisi mnafunga Disemba. Ikifika Disemba ndio tarehe ya mwisho pale tulipochagua pale, mtaka mahujaji wangapi? Mwaka huu Tanzania tunataka mahujaji 5,000 mathalan. Mwaka jana tuliomba 3,500, mwaka huu tutazidisha kidogo kwa sababu tunatangaza kwa nguvu. Kwa hiyo tukishasema kwamba tuna mahujaji 4,000 au 4,500, kitakachofuatia lipia hayo mahema ya hayo mahujaji. Kama hujayalipia yale mahema, mahema yale yatapewa mtu mwingine. Walipaji nyinyi mnaotuangalia na mnatusikiliza. Tukimaliza hapo, tunatakiwa lazima tuhakikishe kwamba tunasafiri na ndege gani. Madege yanayotua Jidda na Madina ni mengi, yanataka ruhusa. Inatakiwa angalau kabla ya mwezi Shaaban ijulikane kwamba Tanzania zinakuja ndege ngapi. Kama mahujaji 4,000, maana yake tujue nini tunachukua ndege ya ukubwa gani, tuanze ili tupewe ruhusa ya kutua Jidda na Madina. Vile vile majumba. Almuhimu kwa khulasatul kalam, kwa kufupisha maneno, shughuli za hija, wale wote ambao mmehudhuria katika kongamano hili na ambao mnatutazama katika vyombo vya habari sasa hivi, mfahamu kwamba shughuli za hija zimeanza. Yale mazoea ya nyuma tumeshaachana nayo yale. Sheikh Abbas anajua, Sheikh Abdullah Jabir anajua. Zamani sisi tunatoka na mahujaji, tunatua nao Jidda pale, hatuna nyumba Maka wala Madina. Ulikuwa unaweza ukapeleka mahujaji hivyo. Unatua Jidda pale, nyumba huna nyumba Maka. Tushawahi kufanya hivyo sisi. Unawacha mahujaji pale wanashughulika na mambo ya pasipoti, mbio wakimbia Maka, ukifika unapata nyumba Maka. Wapiga simu, basi yeye ishapata nyumba. Sio kwamba tunazungumza ni hadithi kweli kabisa. Tuko Maka na mahujaji, hatuna nyumba Madina. Dakika ngapi anakupiga simu, pandisha watu kwenye mabasi, nyumba tumeshapata. Sivyo ilivyo sasa hivi. Bwana, mmebakisha dakika ngapi? Maana naona. Almuhimu, waheshimiwa na watu mliohudhuria katika kongamano hili, kwa kumalizia ni kwamba shughuli za hija zimeshaanza na mtakaorahisisha zoezi hili la hija ni nyinyi, wakiwemo wafadhili wanaofadhili mahujaji mbalimbali, wakiwemo wale wenyewe ambao wameshaelimishwa hapa kwamba istitaa ni hii. Shughuli za hija zimeshaanza, na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atutoe kwenye hii aibu ya kupeleka mahujaji chini ya 25,000 wakati kota yetu inatakiwa iwe zaidi mahujaji 25,000. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.